We are right here at Labaita na tuko hapa na mrembo msupa sana hadi mkiangalia she's looking amazing, manzi wa Kibera, and we want to have some conversation with him, with her, with him, with her.
Umetumwa.
Unajua nimejua tu Wambo, nimejua tu Wambo atanipasha.
Hiyo ni makosa ya pili.
Anyway, we want to have a conversation with Wambo here.
Cardi B.
Tujue, yes, tujue amekuaje. By the way, umepotea Wambo, kwaje?
Nilikuwa Mayolo
Ulikuwa Mayolo?
Atlanta.
Hebu salimia mafans at least ya wasikie hiyo sauti vizuri.
Oya oya, ase mnasemaje hapa? Ni mimi hapa nimekuja kuchachisha, nimekuja kujitimbilita nini nini nini. Saa tukutane hapo mbele.
Sawa sawa, wacha tuende straight to the point. Kwanza kitu ambayo imefanya tukakutafuta Wambo, tumeona jana na juzi jana na leo kuna trend sana hapo social media. Kuna kitu ambayo ulipost, there is a video you did, ukapost na ukaandika hapo story na P2. And personally hata sijui ulipost.
P2 sim 2.
Sim 2 I mean, eh? Ulikuwa unamaanisha nini?
Mi kwanza nimestuka venye mnaniona hivi hapa, sijakula karibu siku 6. Like food haipiti hapa, sijalala like a whole week. Nimechoka, like I need to go like Intercontinental nichukuliwe room mi nilale. Ni kuna mtu honestly amekuja kwa life yangu, amekuja na good news na bad news, hivyo tu.
Ai Wambo, ubu unajua unatu mix juu mi bado nimesielewi kenye unamaanisha.
Hata mi nimestuka sana wadau, venye niliambiwa story ya simu tu, I was like, but ni sawa. Hata nashindwa kuongea aki, niko disturbed.
Juu ni wewe ulipost na like imekuwa everywhere, kila mtu ameshare, tukiangalia maselebu ameshare the dhalika video ulifanya. So tulikuwa watu wengi wanajiuliza kwani Wambo, what are you up to?
Ah, on a serious note, nilipata mubaba kwa ufupi anataka sim tu na anataka kunibuyia nyumba na gari anitoe ghetto. Is that hard to understand, guys? Hivyo.
Wambo, when you were away mazee Vera Sidika alifanya ile kitu alafu ndo hivyo ukawa ndo bingwa ukibaki kule juu juu. Unaweza semaje kuhusu hilo Mamilo?
Mimi hata sijui. Vera Sidika, honestly, nyinyi mlikuwa mnaingililia Vera bure juu Vera, yes, she's doing her thing, unaona? Na nyinyi ndio mna mind her business. Unaona? Mimi honestly, on my honest opinion, without any, Vera ako on the wrong, ako on the right, ako on the wrong, ako on the right, ako both sides, ako both sides, ako right because song yako haiwezi toka hivyo bila kupush na kiki.
Right track.
Lazima mtu apige kiki. Ama alikosea mtu, hakukosea mtu. Secondly, sitamtoa makosa, but alikuwa pia on the wrong side. For today, ndamtext your story WhatsApp.
And by the way, Wambo, pia ulikuwa ufanye ile surgery, tuliona kuna video fulani ulikuwa na huu demu, ni demu wa wapi? Kuna mrembo fulani hapo beshta.
Wa Dubai.
Demu wa Dubai akasema atakulipia and everything uende ufanye hiyo plastic surgery uongeze, sijui kama ili happen ama.
So, wase guys, kwenda plastic surgery si kitu rahisi. Lazima wakupime blood and everything. So bado nangoja story ya lab itoke, waniambie kama naweza enda surgery ama siwezi, but walishanipima kila kitu. Then story ya Chacha iko as you all knew na mlisikia Maoga walienda Dubai wakachachisha. Prince akatoa rule, if you have to go to Dubai lazima udeposit 150K na bado unakata air ticket ya to and from. So hiyo ndio inanizuia. Ticket was sorted, visa was sorted. 150K ndo zinanifanya niko Kanairo.
Oh, so Manzi wa Kibera, unaweza advise madem hapo nje wafanye plastic surgery?
Kwani kama uko na mado tumia. Mwili mpya tuapo binguni. Usiogope. Jaza lips, haga nini nini nini. Si mtu kawa wanatengeneza, tengenezewa. Ichape kazi. Ala.
Okay.
Okay, kuna wakati kuuliza.
Okay, so ulisema bado unaenda majuu na hivyo bado tumengoja kwa muda mrefu sana, hajasikia kama bado unaenda ama ulifanya hivyo, yani in short, yani sasa hivi una mpangilio?
Nimesema rule ilitolewa ya kukuwa na 150K kwa account. Hiyo ndio inanizuia. Passport na visa na kila kitu ziko ready. So nikipata hiyo 150K niweke kwa account, waangalie waone I'm good to go.
Okay, Manzi wa Kibera, kuna time Manzi wa Dubai alicome clean akasema mademu wote wenye wanajiitanga socialite wanafanyanga kazi ya hiyo ya wababas.
Si ndio?
Ni ukweli?
Si ndio 100% hujadanganya?
Si hata mimi niko na mbabazi wa sim 2, ndio nimekuja kuwapea hiyo story ya sim 2 leo. Sijui mbona mnalenga hiyo story ya P2 ya sim 2.
Hiyo story si ushatuelezea na tu.
Sijawaelezea kwa undani.
Ehe. Basi take us through the story now.
Mnaniharakisha. Sasa iko hivi wasee, mimi nilikuwa live TikTok. Nikiwa live TikTok, mtu akasema hi, mimi nikasema hi juu hiyo ndio jibu ya hi. Haya, aka go ahead, akaniambia because you look good, you have a nice shape, you have a big ass, I want to get you out of the ghetto. And I'm not getting you out of the ghetto for free. Alikuwa too clear for me. Akaniambia nikimpea sim tu atani get out of the ghetto. So mi singekataa, mi nikasema ni sawa, but bado sijafanya, but nilisema ni sawa. Juu honestly mi mtu hawezi nipea nyumba na gari na nikatae na niko na sim tu. Na sim tu si ya kukaa pekee. It is that time sim tu ifanye kazi.
Lakini kuna watu hawajui sim tu ni nini. Unajua hiyo ndio kitu hutaki kutuambia.
Sawa, sim tu ni hivi. Hivyo ndo sim tu. Sasa anataka nimfanyie hivyo, anipe nyumba na gari. Hata wewe ukipewa hiyo ofa utakataa?
So uko into it.
Utakataa?
Eh?
Utakataa? Ha?
Ni lini hiyo nyumba ina gari inakuja?
Bado mimi sija sign paper.
Oh.
Aliniambia nikikubali hiyo sim tu hata nikula hapa. Tunaenda na yeye, aliniambia tuenda Mauritius alafu Seychelles.
Ehe.
Nikishampea sim tu either Mauritius ama Seychelles, nipigiwe visa yangu ya London, tuende to spend a whole month huko nikiheal. Juu hata Pampers lazima nitumie, na hizo Pampers zangu lazima zikuwe imported. Haziwezi kuwa hizi sijui hizi Pampers normal, never. Mi sasa niko na buda, kama ni sim tu ni Pampers imported. Nasikia watu wanatumia 4 million a day. Mi ndakuwa natumia 2 million a day sasa juu ya Pampers.
Okay, tu.
Trudy, sorry. Tunajua uko na unakubali huo mbaba for now but behind there tulikuwa tunajua uko na Otile, manzo wa Chali wa Kibera. So yeye according to him amekubali ufanye hivyo ama ni vipi? Like umediscuss na yeye hiyo story kweli?
Sikuangi na chali wa Kibera na kuanga single, nilikuwa na groove na Eric but tukakuwa na issues tukawachana. So sasa niko single, ni huo baba wa sim tu nategemea. Mi stories za chali wa Kibera mi sijui.
Okay, let's. Uko na swali lingine?
So last week tumeona Mama Yo kama unavyomtambua, huyo Mungai
Maisha. Ah!
nini, kuna kijana ambaye alitokea na story alafu akaensure huyo kijana amekuwa jelani. Na wewe tunakumbuka last time alikuwa na 35 video zako na ukamuitisha, ukamwambia azitoe na hakuzitoa, na bado hako tu na hujamshika. Unaona ni vyema yeye ashike huyo kijana amepelekwa industrial area jana?
Honestly si vizuri mtu kama anajitafutia riziki, mbona unamtupa ndani? Na wewe mwenyewe you are riding with Manzi wa Kibera's name outside here. Unaona? Kama ni watu kupelekana ndani, video zangu 35 nafaa niende nistaki one by one, 35 OBs. Nafaa nikuwa na 35 OBs by now. So kama ni kupelekana ndani, I think I'm in too. Kuna mtu pia katikati ya hiyo sako ya kupelekana ndani, pia anafaa kuwe ndani. Simple as clear. Na kama sivyo, watu wachore story ya huo mtu. Simple and clear.
So unaweza mwambia nini?
Mimi nataka kumwambia ache umbwakni, ache ufala, grow up, ache kubehave kama msichana mdogo. You are a big shosho, you have your own money, so it is time to use this.
So
Na uache watu wajitafutie riziki. Wewe ulishajitafutia, wacha pia sisi tujitafutie. Ala.
kutoka hiyo nini incident yako na yeye na Mungai Eve kukosa kuelewana, mmewahi kuwa na communication tena?
Communication ya nini? Ananisaidia na nini? Mimi namsaidia na nini? Hakuna mtu analala kwa mwingine na hakuna mtu anakula kwa mwingine. Kila mtu afagie kwake. Niko Kibera, kwa Kileleshwa. Niko.
Wow.